Mziwanda. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameitaka tena NATO kuweka vikwazo vya kutoruka ndege katika nchi yake. Ameonya kuwa itakuwa suala la muda tu kabla ya Urusi kulenga nchi wanachama wa muungano huo. Kiongozi huyo alizungumza baada ya shambulio la kombora la Urusi kwenye kituo cha Ukraine karibu na mpaka wa Poland na kusababisha vifo vya watu 35. Rais Zelensky ameongeza kuwa alizungumza na rais wa Baraza la Ulaya na kwamba matumaini ya Ukraine ya kujiunga na Umoja wa Ulaya yanatimia. Urusi imeomba silaha za kijeshi kutoka China. Hayo ni kulingana na maafisa wa Marekani walionukuliwa katika ripoti tofauti za magazeti. Magazeti ya Financial Times na Washington Post yamesema Warusi walikuwa wakiomba serikali ya Beijing msaada tangu uvamizi wa Ukraine ulipoanza. Ripoti hizo hazikuelezea ni aina gani ya silaha zilizoombwa na Urusi. Msemaji wa China katika ubalozi wa Beijing mjini Washington alipinga madai hayo kuhusu Moscow kuomba silaha, akisema China inalenga kuzuia mapigano zaidi Ukraine. Ripoti kutoka Burkina Faso zinasema takriban maafisa wa usalama 13 waliuawa katika shambulio la kuvizia na watu waliojihami kwa silaha siku ya Jumapili. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Shambulizi hilo lilitokea karibu na Taparko, mji ambao mara nyingi hulengwa na wapiganaji wa Kiislamu. Mapema siku hiyo, basi moja liligonga bomu lililotegwa ardhini karibu na mji huo na kusababisha vifo vya watu wawili. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imesema kipaumbele chake ni kukabiliana na waasi wa kijihadi.
Na maafisa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema zaidi ya watu 30 wameuawa na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo mashariki mwa nchi hiyo. Omari Mkambara na taarifa zaidi.
Wapiganaji wa kundi la ADF walivamia kijiji kimoja huko Kivu Kaskazini na kuwaua na kuwateka nyara watu. Vijiji vingine viwili vilivamiwa na mji mmoja wa karibu na kushambuliwa huku wakichoma nyumba na pikipiki. Maafisa wa eneo hilo walisema kuwa hakukuwa na vikosi vya usalama katika eneo hilo. Mashambulizi ya ADF yanaendelea licha ya mwaka jana kuwekwa utawala wa kijeshi huko Kivu Kaskazini na kupokea usaidizi wa jeshi la Uganda.
Hii ni BBC.